In fact, tuko na coach. Later on in this program, we have the Harambee Stars coach in the building. We shall be connecting later on to him in a bit. Of course, as you can see on your screen, he is around already. Ako pale kwa our sister, I don't know why they call it sister, but to our brother station, that is Radio 47. Ako pale anapiga shughuli Radio 47, unaweza msikiza, but also we shall be having him live on this show. Hey, nilikwambia leo tunapiga show kubwa kwa East Africa, kanda ya magharibi, karibu na Ocean ya Indian. Hey, hey. Na siko peke yangu, niko of course pia na analyst wangu Dantos pale, Celine plus Joseph wako hapa kupiga hiyo shughuli. Tumesikia feedback zina come. We shall be sharing your video clips. I've told you the question. Ama tusome the question kwanza. The question of the day is very simple. If you're just joining us, we have a question we want you to win. And we have 500 shillings to give to 12 of you. 500, 12 of you. Tell me, which footballer can President William Ruto be and why? Send us a short clip on WhatsApp. Give us an answer. But start with the format whereby you're talking about sports extravaganza. Tell us your name, where you're watching this show from, and give us an answer and why. So send on WhatsApp. You can call us in live as well. You can X us. You can tweet us. You can Insta us. You can FB us. You can Telegram me, if in case you want to get very explicit. Now, let me get into this. Maxwell from Nyeri anacheza kama Ronaldo. Na baadaye msitupigie kwa WhatsApp, mpige kwa namba ya simu. Director Nick atawapatia namba ya simu. Anasema Maxwell from Nyeri anacheza kama Ronaldo. Reason ni hiyo step ameweka forward ni a very long step. Mimi nashuku hata hiyo longi yake after that huko chini State House ilikuwa imetoboka. Hello TV, what's watching from Matunda? Hiyo ni huko. So watching from Matunda huko ni kwa kina Dantos. Show iko on fire, alafu kesho ni kungoje Manchester United ipigwe. Unaongea mbaya hivyo na kuna mtu wa Man U hapa, shauri yako. And then of course hapa kuna mtu ashatuma video clip tayari. Send video clips 20 seconds each. It's your time to shine. Tuma 20 seconds tuambie jibu hiyo kitu. Na unaanza na neno Sports Extravaganza, your name, where you watching the show from, and the answer and the reason why. Hivyo ndo tunapiga shughuli. Wacha tuone hapa nani amesema nini hapa. Kuna jamaa anasema Mwanaumi from Eastleigh. Sports Extravaganza lead player ni where?
Kenyan Mbappe.
Kenyan Mbappe.
Waliona wapi president kwa Mbappe wewe? Juu umeona shati ya nani ya Joseph. President Ruto should be De Bruyne because of he shoot it accurate. I'm watching from Eldoret. Sasa unaangusha watu Eldoret na kizungu kimbaya hivyo kwa nini? Wacha kutuenjoy. But thank you of course for sharing. Huyu amesema huyo player anaitwa Taxmiro. Wewe unataka station yetu ifungwe wewe? Wewe niko na nahitaji kazi bwana. Huyu anasema Marriage, I'm in love with Celine Dion. Mtafute kwa mitandao kwa majuu. Celine, umesikia story ama nipite nirudi huko ama nipite?
Patie namba.
Wamesema utaongea na mimi, mimi ndio broker. Hi TV47, I think he will be a defender. He makes tactful decisions, though unnoticed by many, but holding the Kenyan flag high and creating confidence for Kenyan citizens for a better tomorrow. Hujasema unatoka wapi, but hiyo yenyewe Kiingereza umetoa mbali sana. Huyu anasema President Ruto, I can call him Cole Palmer. Finally, nimepata mtu wa maana kwa hii show. Ama DJK tumesema uongo ama ukweli?
Thank you. Thank you so much. Huyu ni nani kwanza tumbaie credit?
Anaitwa Ambarakdad from Pangani.
Ah, hapa tu.
Hapa tu.
Akujie soda.
Hapo ndo DJK anapitianga akienda kukula veve zake. So mngoje hapo hivyo. Sema, reason is Ruto anaitwa Cole Palmer. Ruto reason is flexible and his penalty resembles that one for Cole Palmer. Chelsea straight to the bank today. I am tuned. Thank you very much for being tuned. Remember also, as much as you're sending that video clip for a chance to win 500 Kenya shillings each, send the word TV47 to 29098. Yes. Ama namna gani? Wamesema niangalie hapa. Now, I have some video clips. My director Nick tells me we have some video clips that have come through with some of your answers to the question that you've asked. Let's listen in.
If William Ruto was a footballer, he would be called Palmer, because Palmer will always give some weak shots and then scores.
Just the same case as you saw it yesterday. Ruto gave a very weak shot, and then he scored. Yeah.
How the sports of the year, personality of the year awards were held yesterday.
I think the president can be a good midfielder.
That is Soya.
In fact, a holding midfielder.
And of course, we'll be looking at how the event went on.
Because the guy is short like Zakayo.
We have some clips of the fanfare, the thrills.
He can really handle the midfield in terms of holding.
Yeah, wow. Ni sawa hiyo clip. My director is telling me that when you record that clip, record it under light. Nimesema kama ni kwa giza, we bora tusikie tu sauti na kuna video. Wacha watume. But remember, of course, to increase your chances of winning 500 Kenya shillings, send the name TV47 to 29098. As much as you send your clips and call in, you are going to announce those winners in a few. Send in as many times as you can with the answer of which footballer can the President William Ruto be? Send in as many times as you can. Niliwaambia hapa una touch touch tu, una touch touch. Ni hii tuna touch touch ama ni gani tuna touch? Niko na vitu mingi hapa na touch manze. Acha tuone kama tumerudi hewani. Ndio hivyo kunaendaga ni before niko na vitu mingi. Of course tukiendelea. Now, this is Sports Extra. You're just joining us. We are just winning money left, right, center, east of Timbuktu, 12 of you are winning. Kama rahisi, siko peke yangu, niko na Joseph, niko na Celine, niko na Dantos, na of course on the mix me down 1 twos and twos is DJ K. Ako pale anapiga shughuli. Tulikuwa tumekwama mahali hapo before nianze kukimbizwa tena na break. Tulikuwa tumekwama hapo the number 3 in the school team of the year. Number 3 school team of the year. And my good friend, who is also my colleague, Valerie Moses, was covering this event yesterday at the KICC and managed to talk to the coach of Butere Girls. Let's listen in.
Ya, tumefurahi sana na matokeo ya leo na tunashukuru Mungu kwanza kabisa kwa sababu tumetoka mbali. Butere Girls imekuwa in the dark for a number of years. This year tumerudi na penye tumefika tunashukuru Mungu. Finishing second runners up in the girls category in SOYA is not something that we can say that is a small achievement. So for the girls and for the school, we thank God, and as we start the new year 2024, these are benchmark and we're going to work hard so that we can even be number one next year. Sichana timu iko, we can say that the team is still around. Tumepoteza only 3 form fours in the previous team. So naweza sema kwamba timu iko na timu iko kwa mazoezi hata saizi. The only thing we are saying that we are still into contention ni kwamba hata Talanta Hela wasichana wamecheza in December na wameonyesha mchezo mzuri sana. For your information, wasichana ndio walibeba Talanta Hela final yenye imekuwa organized na Ministry of Sports. So from that play we can say that the team is still intact and we are ready to move this year.
Kwangu mimi na feel poa juu ni achievement kwetu, at least inatupea morale, tuko na courage na tunajiaminia hii mwaka pia tunabeba. Na for my information kwangu kimimi na players wenzangu tunajiaminia next ni sisi tutaawardiwa kama the winners, si kama at first runners up ama second, tutakuwa winners, na hiyo ndio tunajiaminia. Na all in all ni Mungu amekuwa na sisi kwa game zote tulikuwa tunacheza, so tunarudishia Mungu shukrani pia, na pia CS wetu tunamrudishia shukrani kwa ametusaidia, ametubeba kuanzia mbali sana. Hiyo tu. Kama last year vilikuwa tumejipanga, this year tumejipanga more. Tunasema form 4 zenye walikuwa sasa, form 1 wenye wamekuja ni moto kushinda wale wenye walikuwa sasa. So tunajiaminia cause tumepata recruitment poa by the so sisi tunajiaminia tutabeba from hao form 1 wenye wamekuja, na vile bidii kila mtu ako nayo natia sahi training, cause sasa hivi vile tuko hapa kuna wengine tumewacha nyumbani wana train, tunaamini wanafanya kitu iko na coaches tuko nao pia wanatupea morale ya kutrain, na tunajiaminia hii mwaka pia tunabeba hiyo trophy.
Watu wangu, watu wa Butere wanapiga Kiswahili bwana. That was umesikia well done Butere Girls for that very hamjaniangusha kwa Kiswahili yenu. Well done, of course, they were able to shine in the girls category number 3. Now in the boys category, pole, mnaweza niinterrupt mkitaka kusema kitu, msiogope. Mnajua mimi naongeaga sana. Naweza wasahau mko hapa. But of course, we are not alone on this show. We have Joseph, Celine, as well as Dantos, and on the Mix Me Down is DJ K. Now, in the boys category, the School of the Year award went to Koyonzo Boys High School. That is the rugby Category. Then number 2 went to Namwela Boys in the volleyball category. Then St. Anthony Boys High School, Kitale, wakitusumbua sana football nikicheza huko Lubinu Boys, Kakamega. However, we were able to catch up with the coach of Namwela, those of us who finished in number 2 position in the boys category. And this, of course, what he told us about his win.
Na ni coach Namwela Boys High School. Mimi nafurahi kwa sababu wakati huu tuzo ambayo nimengoja kwa muda mrefu, nilikianza coaching 2014 mwezi wa 10 nikianza kutrain hadi saa hizi ndio nimepewa tuzo, na haijakuwa rahisi. Mungu amekuwa juu yangu kwa sababu mimi huwa nafanya kazi mbili kwa shule, huwa na drive, ni driver wa shule, then ni coach. Na in fact coaching ndiyo ilifanya nikaandikwa driving. Kazi shule mimi community mzima pamoja na board na walimu pamoja na wanafunzi wamenipa muda mzuri sana, huwa wanisumbui, wananipenda sana. Kwanza coaching nianzia, huwa na coach na primary, kuna Chwele Boys Primary School na Chwele Girls. Huwa naanzia hapo, niko na watoto wadogo, kuna shule alafu niko na club. Mimi nakaa tu kama coach, sina portion nyingine kwa club, na wote wa positive. Watoto wengi wanafutiwa sana. Na nilipoanza kufanya hii kazi maishani mwangu huwa siangalii pesa sana, huwa naangalia kwamba nione mtoto ame-evolve namna gani. Sana sana huwa najiambia mimi saa zingine nafika mahali I'm a developing coach, not a winning coach. Sitaki kuwin kitu, nataka nione huyu mtoto anafanya nini. Na huwa naambia saa hizi basics zenye huwa na train, win yenyewe inakuja tu.
Kwa tuzo la leo najivunia kuwa mwanaspoti na nafurahia hili tuzo la leo. Kwa hivyo naenda nyumbani nikiwa nimefurahia zaidi. Yale ambapo nimeona hapa ndani inanielewesha, inanijumisha kwamba na kunimakinisha, inabidi mimi kama mwanafunzi niendeleze katika masomo langu ili hapo mbeleni niwe mmoja kati ya wapo mmojawapo ambao wako hapa ndani, na ningependa hivyo. Msimu huu mtarajie kwamba Namwela sisi ni wale na sisi ndio tupo. Saa hiyo isiwape shaka, kwani hiyo kikombe lazima itakuwa imeandikwa jina yetu na tutaibeba. Kwanza hicho cha Nationals ilitupotoka kidogo, lakini tunaapa kwamba lazima tutakakamata. Kwa ile mchezo tunaelekea kulifanya Serbia, mimi kama mwanafunzi ambapo sisi kwa jumla tunafurahia kwenda huko, lakini kile na ambacho tunaenda kukifanya huko ni cha lazima kabisa. Kwa hivyo hatutaweza kuangusha Kenya letu na tutaendeleza bendera la Kenya letu, la taifa letu liendelee kupepea juu. Mi ningependa kujiunga na klabu ya Main Prison ama ikiwezekana pia KPA. Juu hayo ndo yani nachezanga nikijiona, hao ndo wengi wa mentors wao hapo ndani nawapenda sana. Nikiona mtu akicheza, mtu kama Makuto saizi ametoka nje, nafurahia, najivunia. KPA nikiona mtu kama Omolo nafurahia sana kumuona huko ndani. Sasa inabidi tu mimi pia nijikakamue niwe mmojawapo kati yao ambapo watakuwa wanasemekana leo ama kesho itabidi utoke nje.
Hey, watu wa Bungoma bwana, mnapiga Luswahili bwana. Well done to Namwela Boys. Volleyball category. Well done to that coach. That should be Coach Isaac Moresi. I didn't get the student's number, name. However, they're very eloquent. It just shows if someone is that eloquent, it means they're also very good on the volleyball. So congratulations to Namwela Boys High School for your win and also for your articulation on my show. This is Sports Extravaganza. If you're joining us, we are winning! 500 Kenya shillings. 12 of you. Niliongeza stake. Mimi sichezangi na msee. But of course, for you to win, one of the ways to win is send the name TV47 to 29098. 29098, send the name TV47. And also answer this question that you're seeing on your screens. Which footballer can President William Ruto be and why? You can be as funny and as serious as you can get. You know how the drill? Go to WhatsApp, send me a short clip of 20 or so seconds, whether you're in darkness or in light, send whatever you can send. And give me, of course, start with the format of Sports Extravaganza, your name, where you're watching the show from, give me the answer, give me the reason why.
And of course, you stand a chance to win yourself 500 shillings. Remember, when you're talking to that video, just reduce the volume of your TV, or reduce the volume of your kitchen, or reduce the volume of your girlfriend cooking in the kitchen. Tafadhali, hutaki kusikia masufuria zikifanya kwere ngere ngere, but unaweza sikia sauti ya mtoto akilia. Tulisikia last week. This is Sports Extravaganza, DJ K on the mix. Niko na Joseph, niko na Celine, niko na Dantos mwenyewe hapa hivi, siko peke yangu. Nasikia wawekezaji wanasema nataka waambie predictions mapema mapema. Wacha tuwapatie predictions za soya. Now, let's just get into, let's listen to, I know after this you can weigh in on to the coach as well as what Namwamba, the CS for Sports, Ababu Namwamba, said about this event that happened yesterday.
Congratulations to everybody. Congratulations to all the winners, all the nominees. Everybody's a winner really, because Kenyan sportsmen and women have demonstrated time and time again that they belong to the top. And the least we can do as a country is to honor them, is to reward them, to pay homage to them. And SOYA is really the best platform to do that. So congratulations to all of you, and also big, big, big up to the organizers of SOYA, Dr. Paul Tergat and his team.
That is the CS for Sports, Ababu Namwamba. Let me just engage, just before I get into what the CS said about the sevens team that are heading to Montevideo in Uruguay. Dantos, you had our Bungoma fella, and you also had the driver.
Yes.
Amesema kwamba alikuwa na drive and our coach, sasa ameshinda title from 2013. Isaac Muresi of Namwela Boys. That is very inspirational.
Very inspirational indeed, but let me start by Butere Girls.
Butere!
Butere Girls, I think they are one of the best schools when it comes to football ya madem. And some of them tunaonanga pia wanaitwa kwa national teams, and which is a very good thing. And awards like this ones zina motivate players for next season to work hard, other schools to work hard, ndio at least wakuja Nairobi. Unajua ile trip kutoka Butere mpaka Nairobi inakuanga very interesting trip. And then to the coach also, who is also a bus driver, that's one of a kind, and that's one of the things that we need to hear. That's one of the news that tunataka kusikia as a country. These are some of the people who stand out as from others. Being a coach, being a driver, na vile amesema anajitoleanga, na it doesn't matter kama analipwa ama analipwi. That's for the love of the game. And to the CS, I think our CS is overworking. Why am I saying that? Because he was there as a CS some time back, but current pia sahi amerudi, he wants to prove people. Sijai kuwa hapa because ati ni kickback ya politics ama nini. I'm here to work towards sports, to make sure that sports in Kenya is doing very well, which is, I think I'm very confident, I'm very 100% confident that Ababu Namwamba will deliver when it comes to some of the things that are promise in sports.
Indeed, that's true. Celine, also just to bring, I know you want to weigh into all those Butere, Namwela, and that, and of course, remember just what Dantos has mentioned, CS is overworking. Yesterday, was it yesterday or the day before? Yesterday, the CS woke up very early, was at Jamhuri Grounds to launch the Talanta City. Immediately he ran to Kasarani to go and launch and flag off the All Africa Games team.
To Kasarani. The day before that, alikuwa another words for actors.
Yes.
Yani, yeah, he's doing good.
Then akaenda Soya usiku. I went, no, Celine, just go. Nilikuwa nataka kuongea kitu mbaya lakini naweza kupigiwa simu saa hii.
I'm happy to see students in such awards because if you look at the school games, it's never easy. Me personally have played the school games and it's never easy. If you see a team like Butere taking position 3, it's not easy. It's like you start from the sub-county, you go to the counties, regionals, county regionals. It's never easy to win something as a student. And I think that is motivation to us because if you find students doing really well in sports, that means that the sports future is very bright. And I feel like, for me, I won't say Ababu Namwamba is overworking, but he's trying to show us, he's trying to show us that he got the seat and this is what he's doing. I'm eagerly waiting for that Talanta Stadium. I hope what we saw in paperwork is what we're going to see because they always say,
We'll be having that discussion with Talanta City just in a bit, yeah? But the handlers of Ababu Namwamba, Dantos and I are not saying overworking in bad taste. We are saying he's actually doing his job to an extent that he's giving it, yeah, his all.
Beyond, yani, extra.
So we're very proud to you, Your Excellency Ababu Namwamba, for that job.
Joseph, of course, you've heard, you've seen what CS is doing. You've heard my schools. Unaona shule zote zinaweza shinda Western, Butere Namwela. Na sijaanza kuweka list ingine hapa. Ziko zingine hapa. But of course, you can see, yeah, things are good.
I'm so happy for Butere Girls. This shows earlier on, I think late last year, tulikuwa na zile games za qualifications za, I think, AFCON za ladies. Harambee Starlets did well, but they were not able to qualify. And there was one of the ladies, Harambee Starlets, was nominated, was among the nominees. She didn't win an award, but she did well being in the nominations. This shows, if Butere won, this shows Harambee Starlets have a future, and which is a great inspiration that we have a future in the ladies' games. Going to volleyball, we've not had the men shine so much in volleyball, but if you see a team, a volleyball team becoming number 2, I think that's inspiration, and it shows in future we'll have a stronger men's volleyball team. To CS Ababu Namwamba, as well, I'll side with Celine. I won't say overworking. We need to see that kind of energy from our leaders, that kind of dedication, so that there is a trickle down effect to everybody, even the sportsmen, the whole fraternity. So I think it's a good gesture. I keep aendelee hivyo.
Yes, Namwamba endelee hivyo. We take a lot of energy from the kind of energy you're displaying to us. Even DJK picks a lot of energy. That's why leo anatuwekea. But then DJK leo magenre umeweka ni reggae ama ni doba?
Leo mama ni reggae.
Leo mama upige mix me down. But of course unaweza changia pia kwa hizi story. But umeweka kabisa wase unajua sawa Namwela na Butere sasa unajua tu ni wa reggae. So umefanya kitu fiti sana DJ Jo.
Asante, asante, nashukuru.
And of course umeona hizo stories za school, ulikuwa unacheza games gani, school games?
Mimi nilicheza volleyball. So nikiona Namwela bana, hiyo ni timu ya home, eh?
Na umenyamaza?
Hey, buda.
Ongea bro. Kuna dakika moja, ongea bro. But tupate hizo na wewe.
Unaona hii height yangu bana, kidogo.
Karibu nikuulize unachezanga game gani?
Mi nilicheza volleyball high school before watu wa music na drama waniibe.
Yes.
Mi nilikuwa volleyball mbaya.
Ulienda tu drama juu ya madem, eh?
Ndo sababu niko hapa.
Funky.
Thank you.
Yeah, but nilicheza volleyball and actually nimeona coach, wanasema coach wao ni driver.
Yes. Yes.
Hata sisi our driver actually used to move with us in every step.
Weka microphone hapo, unaogopa nini?
Alikuwa anasimamia football na volleyball. He was everything, kutumotivate, kutufanyia nini.
So it's a tradition na Mwela huko.
Yani napenda kuona vitu kama hizi sasa, like zinatuonyesha kwamba kuna watu wanajitolea ku give their all kwa kazi yao, sio tu kuendesha magari venye wanaendesha kubeba wanafunzi, but they are doing extra.
Yes.
Kuona kwamba sisi kama watoi tunainuka in different ways.
Indeed.
So Namwela is a big school bana when it comes to volleyball.
That's
Unaona Malava alinyamazisha jana Namwela. So nyi watu huko mnajua what happened, mtatuambia.
Tunajua hiyo stingo wale. Ah, uko hapa na talent. DJK of course, kando na kucheza na vidole hapo kwa hizo ma mix me down, hizo vidole zake zilikuwa zina serve. Ilikuwa setter ama ilikuwa ni libero. Alikuwa anacheza volleyball of course back in Namwela. Well done. Najua niko karibu kuambia kwenda kwa break. Remember, if you're just joining us, this is Sports Extravaganza. We are live on TV47. Niko na DJK, Jose, Celine na Dantos, myself Tony Kwalanda. Tuko na producer pale Valerie, tuko na director aka producer anajiita, nimkuite hiyo jina, ni mtu ya Wambamblianga, anaitwa Nick mwenyewe, Sir Nick, ako pale kwa Mix Me Down. Remember, if you're just joining us, we have 500 Kenya shillings to give to you, 12 of you, and you have to do a very simple thing. One of it to do it is to send the name TV47 to 29098. Send it there, your name gets there, then I'm told if you've won. Besides that, answer this very simple question. Tuko karibu na break. This question is very simple. Our president, Excellency William Ruto, which footballer can he be? Any, just answer us. Send us a clip, 20 seconds, 30 seconds, depending on how you want it. Tunataka tusikie sauti yako, tusikie sauti ingine. Start with the name Sports Extravaganza, your name, where you're watching the show from, and give me an answer and tell me why, and your chances increase more on winning. You can even call us in live. Tafadhali Sanik, niweke hiyo namba ya live. You can call us in live on this show. Kuna ule jamaa hapa ameinsist hapa, sijui Celine, Celine, Celine. Piga live nikupatie Celine muongee naye. Juu siwezi kukupatia namba, hata mimi niko na interest. Of course, the numbers to call are there on your screen as you can see, 0795 045 864. Hiyo ndio namba ya kupiga ya WhatsApp, umeona kila kitu imeenda hivyo.
So of course DJ ako hapa hivi na mimi DJ K. Now tukiendelea, I was still on CS Ababu Namwamba.